Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Leo siku ya Jumapili tarehe 10 Mei mwaka 2020. Somo la leo kichwa chake ni hiki hapa. Maombi yenye kuligusa sikio la Mungu. Au unaweza kusema jinsi ya kuomba na kuligusa sikio la Mungu. Maombi yenye kuligusa sikio la Mungu. Tutaona pointi kama saba lakini tutaanza na utangulizi. Tutaona vitu kama saba. Kama utangulizi tu. Biblia inasema sana, neno la Mungu inasema sana habari za maombi. Watu walioomba, jinsi Kristo alivyoomba, alivyofanya sala, na namna ya kufanya maombi. Biblia inasema habari nyingi sana kwa habari za jinsi ya kuomba. Na maombi ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vitu vinavyotupa ukaribu na Mungu wetu. Ni vitu vinavyotupa, ni miongoni mwa huduma zinazotukaribisha kwa Mungu sana. Kwa mfano watu wote wana kinywa cha kuomba, wanaweza kaomba wakiamua. Lakini sio wote yamkini labda wenye sadaka. Kwa hiyo kitu kama maombi kila mtu anaweza kukifanya. Vile vile ni kitu kama neno la Mungu. Tutakuja kuona kwamba maombi wakati mwingine yamechukuliwa vibaya na makanisa. Nalo tutaligusa kwa mbali japo hatutapata muda sana. Somo la maombi kama nilivyosema ni somo pana. Kwa hiyo siku zijazo labda sio mwaka huu labda, lakini tutakuwa tunaendelea kuyafundisha kidogo kidogo, lakini kuna kipindi tutakuja kuwafundisha kama mfululizo wa masomo. Kwa mfano leo hii sitaweza kugusia aina za maombi. Aina. Aina za maombi, kuna aina. Kuna maombi mengi tunayoyafanya ni ya kujiombea sisi kama sisi. Kuna maombi ya kuombea wengine. Kuna maombi kwa mfano yanaitwa maombi ya mapatilizo. Daudi aliomba maombi ya mapatilizo. Anasema waovu na waangamizwe waliokataa kabisa kumcha Mungu. Na Kristo alisema hivyo. Lakini kama huko hatutafika. Leo tutaangalia kwa sababu ni somo la utangulizi. Tushagusa somo la maombi kidogo lakini leo litakuwa tofauti. Kila tunaposikia somo fulani linatujenga viwango fulani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo somo la leo kuna baadhi ya mistari kwa mfano, kwa sababu Biblia inaongelea sana habari za maombi. Naweza tusipate muda wa kuigusa kwa sababu tukigusa kila kitu kilichoandikwa kwenye Biblia cha maombi, yamkini unaweza kugusa nusu ya Biblia au robo au asilimia labda 10. Lakini yale tutakayogusa ni yatatujenga vile vile. Kwa hiyo naomba ulifungue sikio lako. Kama unataka Mungu afungue sikio lako, kwa nini usifungue la kwako kwa? Kama unataka Mungu afungue sikio lake, akusikie na atende kwa mkono wake wenye nguvu, mkono wake wa kuume ulionyooshwa. Kwa nini basi na sisi tusikie Mungu anachotaka kusema na sisi? Na niseme kitu kingine kwamba maombi mengi ya Wakristo ni ya ovyo. Sio hayampendezi Mungu na yamkini Mungu hata hayasikii. Unaweza kusema wewe umesemaje? Mimi sisemi kwa kinywa changu. Nitakusomeeni mistari Mungu ana maneno maombi ambayo Mungu hayasikii nayo tutayagusa. Japo sio eneo kubwa sana kwa leo. Leo tunataka yale maombi ambayo yanaligusa sikio la Mungu na Mungu anakusikia na kutenda. Lakini huwezi kugusa yale yanayosikilizwa na Mungu bila hata basi kutoa tahadhari ya yale yasiyoguswa na Mungu, yasiyosikilizwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu Wakristo hawasomi neno la Mungu, wakiomba wanaomba vibaya, wanaomba ndivyo sivyo. Hivi kwa mfano kama hujui kufanya kitu na hujawahi kukisomea, unaweza ukakifanya kikaenda vizuri. Jinsi ya kuomba imeelezwa kwenye Biblia. Imeelezwa katika kitabu cha Mwanzo. Ibrahimu alimwombea mkewe Sara, Isaka alimwombea mkewe Rebeka kwa muda wa miaka 20 wakapata watoto mapacha, Esau na Yakobo. Sasa kama hujawahi kusoma maombi ya namna hiyo, tutakuja kuona Elia aliomba mvua isinyeshe, maombi ya namna hiyo, kwamba badala ya kuombea baraka ombea baraa.
Ilitokea nayo maombi Mungu akayajibu. Nayo Mungu aliyajibu. Lakini yamkini hatutagusa hayo. Tutagusa yale yanayotusumbua kila siku. Utakuta kila mtu ana kitu ambacho kinamuumiza moyo wake. Najua yani sijafika kwenye moyo wa yote yule, lakini kila mtu ana jambo ambalo angetamani Mungu amtendee. Inaweza kama moja, inaweza kama tano, inaweza kama tatu, sijui. Lakini masomo utakayojifunza leo, somo la leo, ulitumie kujaribu kumwambia Mungu mambo yako, naye atakujibu. Baada ya kuona hizi pointi 7, tujaribu kuzitumia sasa katika maombi yetu. Je, tutamaliza maneno ya maombi? Nimesema hapana. Yapo mengine. Tutakuja kuwafundisha kama somo la mfululizo ambapo nimesoma kama wiki 3 au 4 mfululizo tukawa tusoma maombi. Na nimetoa mfano wa maeneo ambayo tutayagusa. Kwa mfano leo hatutajifunza, sina muda wa kuifundisha, naigusa tu. Mlango wa 6 wa kitabu cha Mathayo ambao ndio mlango wa 11 wa kitabu cha Luka, kile kinachoitwa sala ya Bwana, sala baba yetu. Hatutakisoma mle. Ukisoma katika King James niiguse tu japo ilitakiwa ni somo la kutegemea. King James anasema hajasema salini hivi, anasema kwa mfano wa namna hii ombeni hivi. Kwa mfano kama huu. Kuna nusu ya kwanza ya ile sala ni ya kumtukuza Mungu na kuomba nguvu za Mungu zije katikati yetu. Nusu ya pili ni mahitaji yetu, kutupa mkate wa kila siku. Leo hii mtu akitaka kwenda kuomba anaenda moja kwa moja, Mungu naomba nipe hiki, nipe hiki, unampangia orodha. Na unamwambia ndani ya dakika 2. Tunakuja kuona Kristo alikaa mlimani mpaka asubuhi akiwa anaomba. Maombi yanayogusa sio kila neno linalopita mdomoni linaligusa sikio la Mungu. Lazima tuangalie Biblia inatuambia, Mungu anatuambia niombeni namna hii na Mungu anatuambia msiniombe kwa jinsi hii. Kwa jinsi hii sitawasikia. Hem, tuende katika kama utangulizi, tuende katika kitabu, tutaenda haraka kwa sababu ya muda. Tuende katika kitabu cha Agano Jipya cha Yakobo. Yakobo ukiwa mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo upande wa kulia kabisa, ukirudi nyuma kuna Yuda, kuna Yohana watatu wa pili wa kwanza, Petro wa pili wa kwanza, Yakobo utakuwa umefika pale. Yakobo ni kabla ya Waebrania, mlango ule wa 4 tumesema. Yakobo 4 mstari ule wa pili na watatu. Yakobo 4:2 na 3 anasema hivi. Yakobo 4:2 na 3 anasema hivi. Mwatamani wala hamna kitu, maua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kristo hatuombi. Wewe unadhani Yakobo aliamua tu kusema na watu ambao hawaombi peke yao, hakuwa anakusema mimi na mimi na wewe? Hapana, tusema. Anaendelea mstari wa 3. Anasema hata maomba wala hampati kwa sababu maomba vibaya ili muvitumie kwa tamaa zenu. Leo hii yale yanayoitwa maombi, Bwana tunaomba utufanyie hivi, ni maombi mabaya. Anasema mkiomba mnaomba vibaya. Lakini tatizo hamuombi. Lakini tatizo hamuombi. Tuende katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 10 na Injili hizo. Injili ya Yohana mlango ule wa 16. Yohana, Injili ya Yohana 16 mstari ule wa 24. Kristo alikuwa anawashangaa kina Petro 16:24. Alikuwa anawashangaa mitume wake, anasema hivi. Watu wako na Kristo live live. Live live. Lakini Kristo anashangaa anasemaje mstari wa 24? Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Yaani mpaka yani nipo hamjaniomba chochote. Leo hii unadhani Kristo ameondoka? Yupo. Hata sasa hatujamuomba Kristo jambo lolote. Wewe unadhani Petro alikuwa hajui kuomba, wewe unajua kuliko Petro? Ukiona Petro na Yohana mwandishi wa Injili wanaambiwa hamjaomba, ujue na mimi na wewe hatujaomba. Ndio maana. Lakini huku nyuma walikuwa wameshamwambia Bwana tunataka tufanye hivi. Yaani walikuwa wanaomba vimaombi vifupi. Mungu anataka tumpe maombi ya kumpa changamoto. Unajua siku moja kabla hilo nilisoma juzi juzi hilo. Okay, nimelisoma mara nyingi lakini juzi juzi nilikuwa kwenye kitabu cha Kwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza kwenye tafakari zangu binafsi. Elia alimwambia Elisha mtumishi wake. Elia na Elisha walikutana kwenye mwishoni mwa kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Akamwambia akasema, niombe kitu chochote kabla sijaondoka, natwaliwa kwenda mbinguni. Anasema niombe kitu chochote. Elisha akasema, unajua Elia naomba huyo roho wa Mungu mwenye kutenda mambo juu yako, nguvu unazozitenda, unazuia mbingu isinyeshe na baadaye ukitaka mvua zinyeshe zinanyesha. Naomba nipate mara mbili yako. Elia akasema sasa hicho kitu hicho kuomba ni kigumu sana, sio cha kawaida. Yaani naona kama alimuonea kama kawivu sasa. Sio cha kawaida. Lakini akasema kwa sababu umeomba nitakupatia, utapata. Ukihakikisha kwamba utaniona wakati natwaliwa kwenda mbinguni, utapata hivyo hivyo. Na kweli miujiza aliyofanya Elisha kimsingi hatuisemi sana, lakini yamkini ni mingi kuliko aliyofanya Elia. Mungu anatutaka tumuombe kitu ambacho hatuna uwezo wa kukifanya bila yeye kuingilia kati. Hatuna uwezo. Lakini hata vile vilivyo vidogo navyo tuviombe na vikubwa navyo tumuombe. Lakini vile ni kwa ajili ya utukufu wake kwanza. Makanisa leo kama utangulizi, bado niko kwenye utangulizi, nimesoma mistari miwili na mingine tumesema kutoka kichwani. Makanisa leo yameharibu neno maombi kama vile yalivyoharibu sadaka. Makanisa yameharibu sadaka. Makanisa yameharibu uponyaji. Mungu anasema ombeni, waombeeni, wekeni mikono kwenye Yakobo, wagonjwa nao watapata afya. Leo watu wanakusanywa, wanapelekwa kwenye mafuta, wanakanyaga, wanafia mle. Alafu inaitwa ni maombi hayo. Ndiyo sio? Kama vile ambavyo makanisa yameharibu maana ya sadaka, maana ya uponyaji, maana ya miujiza, maana ya karama za rohoni, kunena kwa lugha, mtu anakuwa unafikiri anaungua mdomo. Vile vile makanisa yameharibu maana ya maombi. Wanaenda kule unaweza kufikiri ni mtetea wa kuku. Mshasikia kuku anatetea? Kaka kaka. Ati maombi hayo. Lazima tufikie sehemu fulani tuseme kweli. Tuangalie Kristo anatuambia nini, tunaomba namna gani? Kwanza na pia sitafika katika Injili ya Mathayo mlango wa 6 unaongelea habari za maombi sehemu kubwa. Na baadaye ndo anapofundisha maana ya kuomba vile. Mfano wa kuomba. Sio namna ya kuomba lakini mfano wake. Pale aliongelea hata namna ya kuomba sehemu nyingine akasema unapoomba kitu chako, ingia ndani ya nyumba yako, funga mlango kwenye chumba cha asiri. Alafu ongea na Mungu Baba aliko mbinguni. Ukimuomba sirini naye atakujaza wazi wazi. Yaani unamwombea sirini lakini anakutendea hadharani. Leo hii watu wanataka waombee hadharani watendewe sirini sirini. Baba nakuomba unipe mamilioni, akikupa unataka kuyaficha sasa. Mungu anasema niombeeni sirini alafu mimi nitawatendea hadharani. Lakini hapa hatujafika hata katika somo la maombi la namna hii. Yaani bado hiyo ni utangulizi. Tuende kwenye katika mistari ambayo ni tofauti kidogo na hiyo. Hem, twende katika Mathayo hiyo hiyo 6. Tukua katika Yohana 16 nenda kushoto utaruka, utaivuka Luka, utaivuka Marko, utaingia katika Mathayo 6. Mathayo 6 kuanzia mwanzoni pale anaanza na habari za kuomba. Anasema hivi, Mathayo 6 tusome 7 tu, anasema hivi. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hebu tulisome katika King James. Huu mstari na usoma pia katika kitabu cha King James. Ili kusudi nusu ni kweli, nusu amepotosha. Anasema hivi. Anasema hivi. Mathayo mlango ule wa 6 King James anasema hivi, mstari ule wa 7 anasema hivi. Anasema But when you pray, kuomba huko, use not vain repetitions. Use not vain repetitions. Kurudia rudia. Laka la bwana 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 bwana. Eh Bwana Mungu bwana. Eh Baba tunakuomba Bwana. Yaani unaona ni kama mashine inarudia mzunguko ule ule. Anasema use not vain repetitions. Marudio rudio. Leo hii kuna makanisa anakuambia anaimba sala mara 10 mfululizo. Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni jina lako. Sasa ndicho Mungu ametoka kusema hapa. Halafu akitoka pale anakuambia tumetoka kuomba. Hayo masikio, hayo maombi hayawezi akagusa sikio la Mungu. Kwa sababu yamemkaidi. Anasema but when you pray use not vain repetitions as the heathen do. As the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. Wanadhani kwamba watasikiwa kwa maneno yao kuwa mengi kama anavyosema. Mungu anasema msipayuke. Leo hii ukienda kwa makanisa, okay, Mungu kwa mfano Biblia inasema watu wasipayuke, ndio sio? Leo hii ukisema huu mstari, Mungu anakuwa na watu gani wanaopayuka wanapoomba? Au nadhani aliusema kwamba hakuna watu wanaopayuka? Wakati anasema usifanye hivi, alikuwa na maana kuna watu fulani wanafanya. Leo hii ukienda katika makanisa ya kirokole watu wanapayuka. Watu wanapayuka. Watu wanasema hata ukimuuliza umeomba nini hajui. Unaweza ukasikia usiku mpaka asubuhi. Utafikiri labda ni gari limekwama wanajaribu kulikwamua sehemu. Wow, wow. Yaani unashindwa kuelewa, lakini sicho Mungu anachotuambia. Sicho Mungu anachotuambia. Sasa Mungu ametoka kuambia kwamba usipayuke, usirudie rudie. Maana unajua maombi ni nini? Maombi ni maelezo unayomwambia Mungu. Musa alivyokuwa anamwomba Mungu, alikuwa anajadiliana na Mungu. Anamwambia, unamwambia Mungu, naomba unipe mkate wetu wangu wa kila siku, nile chakula. Sina hiki, sina hiki, nimepungukiwa hiki. Nisipopata hiki chakula, Mungu nitashindwa kuja kukutukuza. Yaani Mungu anasema hivi ni kweli huyu mtu atakapokuwa anahangaika na chakula atashindwa kwenda kula chakula cha rohoni. Lakini unasema baba Mungu Mungu anashindwa kuona ulikuwa unamwambia kitu gani? Hajui. Okay, hivi Mungu anaweza akasema kwamba msipayuke payuka alafu akasikia sala ya kupayuka tena? Ah, tuseme tukubaliane. Anasema mnapoomba. Tutakuja kuona atatuambia namna ya kuomba. Anasema leteni hoja zenu, zifanyeni bayana shida zenu nizisikie, niambieni. Liume sikio langu pole pole tena kimya kimya ukiwa umejifungia sehemu. Uniambie kwa siri. Ni kama hivi tukubaliane labda atokee labda hapa tuna watoto hapa wako katikati yetu. Labda aende anataka kumwambia baba yake ampe kitu fulani. Ataenda amwambie baba naomba unipe hiyo. Au ataenda amuume sikio pembeni amwambie baba na shida hii na hii. Ipi ambayo itampendeza? Ya pembeni. Na ndicho Mungu anachosema, anasema mnapoomba msipayuke. Na okay, kwa ajili ya muda ngoja twende kwenye zile point. Point ya kwanza, tunapoomba, katika kuomba kwetu, kitu cha kwanza kabisa, point ya kwanza, Mungu anasubiri tumuombe ili atupatie. Yaani Mungu yuko anasubiri anasema ngoja ni wasikie wanasema. Yaani amekaa. Of course, anatupa bila hata kumuomba. Kwani kuna mtu mwaka huu alimuomba Mungu atupe mvua Tanzania hii? Alitupa mvua. Lakini inapokuja swala lako peke yako, la nyumba yako, la mkeo, la mtoto wako, la familia yako, la kanisa lako, Mungu anataka tuendee tukamuombe. Anasubiri. Yaani yuko pale akikusikilizia. Hem twende tulikuwa kwenye Mathayo 6, twende Mathayo 7, mstari ule wa 7 anasema hivi. Mathayo 6:7. Point ya kwanza, Mungu Anatusubiria tumuombe ili atupatie. Yaani yuko pale anasubiri tu, useme atoe. Anasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na anatoa sababu. Maana yake ni nini? Usipoomba hupewi. Usipobisha. Hivi kuna mtu anaweza kaenda kufungua mlango wakati hujabisha mlango? Anakuja tu anafungua kwamba labda kuna wageni, ngoja nifungue tu waingie. Hapana. Anasema ukibisha ton ton ton. Unamwambia Mungu nina hiki, anasema ha, sawa. Unataka kiasi gani? Unataka leo? Haya. Nitakupa kesho. Anasema ombeni. Mstari wa 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea. Anasema yani ni kama formula kwamba ukiomba unapata kulingana na Mungu. Kila aombaye hupokea, naye atafutaye hupata, huona. Anasema naye abishaye atafunguliwa. Hasemi kwamba labda atafunguliwa. Labda na kila aombaye inawezekana akapata, hapana. Mungu anasema kila aombaye anapata. Na anasema kulingana na mpango wake, sio mpango wa wanadamu. Kwa wanadamu kila aombaye hapati. Unaweza kumwomba mwanadamu asikupe chochote. Lakini Mungu anasema ukiniomba hiki nitakupatia. Na anaendelea na namna ya maombi, anasema je, ukiniomba mtoto akimwomba baba yake mkate atampa jiwe na nini na nini. Hem, tutoke hapo. Twende katika huu mstari wa kwanza mlango wa 7 unatuambia habari sana za maombi kwamba Mungu anategemea tumuombe na kila anayeomba anapewa. Ukiomba unapata, usipoomba upate. Twende kwenye mlango wa 10 na twende kwenye Luka. Luka tutasoma milango miwili tofauti. Mlango ule tuanzie wa mbele zaidi, mlango wa 18 wa Luka anasema hivi. Mlango wa 18 wa Luka, ninaomba kama utasahau habari za maombi uweke kichwani wewe unautumia kidogo. Mlango wa 18 kuanzia mstari wa kwanza na mpaka wa 6 pale. Mlango wa 18 wa Luka ni habari sana za maombi. Anasema hivi, mlango wa 18. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Huku mbele anawaambia Petro, hamjaniomba kitu chochote. Alafu anawaambia jamani, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Je, usipopata unaacha? Hapana, wala wasikate tamaa. Maombi yanayoligusa sikio la Mungu ni yale maombi ambayo hukati tamaa. Unamwambia tena. Unamwambia tena. Na unajua matendo ya Mungu ni kama mvua anazoziachia Mungu. Wakati mwingine huwezi kujua mvua imenyesha saa ngapi. Unashukia tu tayari sehemu imeshaloa. Huwezi kujua Mungu ametenda saa ngapi wakati mwingine. Unajua binadamu tunataka tumuombe Mungu rohoni, Mungu atujibu machoni mwilini. Ndiyo Mungu anafanya. Lakini matendo ya Mungu wakati mwingine ni ya ajabu sana. Anatenda pale usipotegemea. Na anatenda vile usivyotarajia. Lakini kwa sababu makusudi yake ni makuu na ni bora kuliko kwangu na kwako, Mungu anatenda. Anasema wala wasikate tamaa. Anawaambia. Mstari wa pili akasema palikuwa na kadhi, hii lugha ya Kiswahili cha wapi sijui, lakini ni hakimu huyu. Palikuwa na hakimu katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali wanadamu. Huyu mtu alikuwa muovu sana. Hamchi Mungu wala wanadamu si chochote. Yaani alikuwa anajitukuza, alikuwa ni yeye tu. Amejishiba mwenyewe. Na watu wengi wako hivyo. Kuna watu wengine Mungu si chochote na wanadamu si chochote. Yeye yani ni yeye tu, yeye tu basi. Huyu ndo alikuwa kadhi, sio alikuwa amemchaguaje huyu mtu. Labda kiburi cha mafanikio. Anaendelea. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema nipatie haki na adui yangu. Labda alikuwa wamemchukulia ardhi yake, labda alikuwa amemchukulia mifugo yake, labda alikuwa amemuumiza, alikuwa amempiga, labda ndio alikuwa amemua mume wake. Kwa sababu huyu mama alikuwa mjane. Alikuwa anasema mstari wa 4 anasema naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, Kristo sasa anasema, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, yule hakimu mbaya dhalimu. Mungu je, yaani Mungu anafika sehemu fulani ili kusudi kuonyesha sasa kwamba maombi yako anayasubiria ayajibu. Analazimika kujifananisha hata na mtu mbaya. Anasema je, Mungu je hata wapatia haki wateule wake Wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Anasema nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Anasema tatizo ni watu hawa hawana imani. Lakini Mungu yuko tayari. Anasema pili, maombi ya kwanza tunayoona humu. Huyu mama mjane alipata haja yake au kupata? Kilichomfanya apate ni nini? Ni kung'ang'ania, si ndio? Basi. Sasa Mungu anasema mimi sio kazi dhalimu, mimi ni Mungu mpaji, mtoaji, msikivu. Kwa hiyo tukitaka kulivuta sikio la Mungu, kitu cha kwanza lazima tumuombe mara nyingi bila kukata tamaa. Mungu yuko tayari anasubiri kujibu. Okay, unaweza kusema sasa nitamuomba nini Mungu? Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Warumi hatujui hata na jinsi ya kuomba na hata vitu vya kuombea. Wewe ni baba, wewe ni kijana, wewe ni mama. Kama una watoto waombee watoto wako, Mungu awalinde, awatunze, awakuze katika awape. Leo hii watoto wengi wanaharibika kwa sababu hawaombewi. Kama ni kijana huwezi ukajua, unaweza ukawa huko umevaa vizuri, uko mtanashati unafanya nini? Siku fulani utaingia katika kitu kinaitwa ndoa. Utagundua kwamba ulitakiwa uiombee miaka mingi kabla. Hakuna sehemu ambayo shetani anapiga kwenye fedha, hapigi sana. Kweli watu wanapata shida, lakini nakwambia nenda hata vijijini. Juzi nilikuwa Mwanza. Watu wadogo wanafanya biashara unakuta wako vizuri kuliko hata watu wa miji mikubwa. Kule bado shetani anabariki tu watu katika na Mungu anabariki. Kuna watu wanaobarikiwa na shetani, wanaobarikiwa na Mungu, vyote vina. Lakini kwenye upande wa ndoa hakuna sehemu ambapo shetani hata siku moja aliwahi kubariki ndoa, hata siku moja. Au kubariki uzao, hata siku moja. Hilo ni eneo la Mungu peke yake. Mungu ndiye anashughulika maeneo yake. Shetani akienda pale anatawanya. Ulishawahi kukumbuka kuombea, kumkumbusha Mungu kila siku? Na huombi siku uko kwenye matatizo, unaomba kabla matatizo hayajakukuta. Lakini ukiwa ndani ya matatizo pia ni sawa na mtu ukija ugonjwa. Kama una uwezo jikinge na ugonjwa kabla hujaja. Lakini ukija napo tibu basi. Lakini kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunaona yani katika tuna maandiko mengi, kwa hiyo tuende haraka kidogo, sijui kama tutamaliza. Tuende kwenye Luka hiyo Luka 10 tuko 18, tuende 11. Luka tuko 18. Unaona kwamba ndani ya injili moja kuna karibu sura nzima inayoongelea hapa, sura mbili kubwa zinaongelea maombi na zinaongea kitu kimoja. Sio yale maombi ya kupayuka payuka. Mlango wa 11 tusome mstari ule wa 5 anasema hivi. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umeshafungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Na mwingine huyu baba alikuwa sio baba wa Dar es Salaam. Alikuwa halali pamoja na watoto wake. Yeye alikuwa amelala kwenye mpira. Lakini huyu amelala pamoja na watoto wake. Wameshafunga mlango. Na rafiki anafika. Usiku wa manane, mstari wa 8 anasema, nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake. Anasema urafiki hautoshi kukupa. Lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Anasema nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama anavyosema katika Mathayo mlango wa 6. Hapa mpaka sasa tunaona vitu vinavyomfanya huyu mtu au huyu mtu rafiki huyu apate na yule mama mjane wapate. Ilikuwa ni kwa sababu hawa watu walikuwa ni wema watoaji wanaowapa. Ilikuwa ni kwa sababu huyu alikuwa na rafiki, rafiki yangu bwana atanisaidia. Hapana. Anasema ni kwa sababu hakukata tamaa, aliendelea kumwambia mpaka akafungua mlango akampa tena sawa sawa na haja yake. Mungu atakupa sawa sawa na haja yako. Mwambie matatizo yako Mungu wako. Amina. Mwambie. Piga magoti kwa siri, mwambie Mungu, nina tatizo hili hili na hili na hili na hili. Mimi siyawezi, wewe ndio unaweza, nitendee. Asipojibu mwambie na kesho. Asipojibu mwambie na kesho kutwa. Asipojibu Mwambie na siku inayofuata na nyingine na nyingine. Kwa sababu ndicho tunachoambiwa hapa. Anaendelea. Tuende katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi mlango ule. Kwa hiyo pointi ya kwanza katika zile saba mnaona sasa bado tuna kazi ndefu. Pointi ya kwanza, Mungu anategemea, yuko tayari anasubiri, anasema ombeni mtapewa. Na wasubirie tu muombe. Wafilipi mlango ule wa 4 mstari ule wa 6. Ilikuwa ni habari ndefu lakini ngoja niikatize nifanye fupi tu. Nisome mstari mmoja anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 6. Wafilipi 4:6 anasema hivi. Msijisumbue kwa neno lolote bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Je, haja zako zinajulikana na Mungu? Hapana. Njaa yako na yangu zinajulikana na Mungu. Hofu yako na yangu zinajulikana na Mungu. Je, umemwambia ukarudia? Ukarudia tena kurudia? Hapana. Anasema haja zenu zijulikane kwa Mungu. Huu mstari kuna watu wanajiita si watu wa rohoni sana, wanautumiaga kuuliza hivi tofauti kati ya kuomba na kusali ni nini? Yaani kwenye Biblia nzima hilo ndio swali lao wote. Ukikaa kidogo hivi wa Filipi 4:6 tofauti ya kuomba ni nini? Kuomba na kusali ni kitu kimoja. Ni sawa na kusema, ni kama kusalimia na kuamkia. Ni kitu kimoja. Nisalimie niamkie ni kitu kimoja. Ni synonyms, maneno yenye maana moja lakini sala ziko za aina tofauti tofauti. Mara nyingi maombi ni sehemu ya sala. Ni kitu kimoja lakini kimsingi kimoja ni sehemu ndogo ya kingine. Sala ni kila aina ya kitu kiombacho. Maombi ni kwa Kiingereza kinaitwa, lugha ya King James inaitwa supplication. Maombi ni vile vitu unavyotaka Mungu wewe kama wewe akuteni kumuomba. Wewe naomba hiki nipe hiki. Lakini kwa mfano kuombea wengine ni sala lakini kimsingi sio maombi, ni ndio tunaita maombezi. Lakini ni aina fulani ya kuomba. Tusiende sana katika hilo, halikuwa somo la leo. Kwa hiyo tumeona pointi ya kwanza. Pointi ya pili, kwa muda unaenda. Omba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa hapo ndipo mshike ndo kuanzia. Mtu anataka kwenda kuomba sawa sawa na fikra zake, sawa sawa na nyimbo alizosikia kwenye muziki na nini, haombi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu. Sasa hapa kuna mzigo hapo. Usipolijua neno la Mungu utaomba ndivyo sivyo. Kuto kulijua neno la Mungu kutakufanya uombe vibaya. Kuto kulijua neno la Mungu kutakufanya uombe vibaya. Kwa hiyo ninakuomba ndugu naye nisikiliza, pendo naye nifuatilia kutokea mbali na wewe ulio karibu, tujitahidi kusoma maneno ya Mungu, tujue mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tukiomba nje ya mapenzi yake ni vigumu sana. Hem, tuende katika kitabu cha ngoja nianze kwa mfano mmoja kabla hatuenda kwenye mstari. Nianze kwa mfano, nitoe mfano. Nitoe mfano wa vijana wanaooa. Kwa sababu hilo ni sehemu muhimu sana. Kijana anatokea anamwona binti anayejua kujipaka wanja, ile hapa inaitwa nini? Hii ndio wanja eh? Hii ya juu ya macho. Hii ya kwenye nani nyusi. Hizo zote hizo si maskala nini? Sijui. Anayejua kupiga mdomo wake na kuwa mwekundu utafikiri amekula damu na nini na kuvaa kimini kwa macho ya nyama atamtamanisha ndio. Anaweza katoka pale kasema Mungu, nakuomba unipe huyu. Nakuomba unisaidie huyu nampenda na nini na nini. Amnon akasema nafikiri alifika sehemu akamwomba na Mungu ampe dada yake anaitwa Tamari. Kwa sio mapenzi ya Mungu upate mke kahaba, kwa hiyo hata kupa. Ukitoka unasema Mungu siku hizi mimi nimeomba mwaka wa tatu mfululizo Mungu hajanipa chochote, kwa sababu hukuomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Sasa hapo panasumbua mapenzi ya Mungu, huwezi kujua mapenzi ya Mungu nje ya kulijua neno la Mungu. Ndio sababu kila tunapokaa kwenye neno la Mungu, tunaposoma neno la Mungu, tunaendelea kumjua Mungu wetu na tabia zake. Kwa mfano mtoto anayemjua vizuri babake anaweza, au mke anayemjua mume wake, au mume anayemjua mke wake, atamuomba sawa sawa na anavyojua anavyopenda. Na of course mara nyingi lazima iwe sawa na mapenzi ya Mungu. Lazima chochote kile kiende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hem, tuone katika waraka wa kwanza wa Yohana. Kama ulikuwa kwenye Wafilipi tulikotokea, tunaenda kushoto zaidi. Wafilipi utavuka Wakolosai, utavuka Wathesalonike wa kwanza wa pili, Timotheo wa kwanza wa pili, Tito. Tumesema tuko kwenye kitabu gani? Au utaenda mpaka karibu na mwisho ndo kuna zile nyaraka tatu za Yohana. Ule waraka wa kwanza ni mrefu, una sura 5 ndo ambapo tuko pale. Yohana mlango wa 5. Yohana wa kwanza mlango wa 5 anasema mstari ule wa 14. Huu ni mstari pia ukumbuka. Tumesema mstari wa kwanza ukumbuka ulikuwa Luka 18. Sura zile za sura ya 18 ya Luka. Mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini mwingine wa kukumbuka muhimu sana sana ni Yohana wa kwanza 5:14 anasema hivi. Yohana wa kwanza 5:14 anasema hivi. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Kwa nini ameweka sharti? Anasema tuna ujasiri. Mtoto ataenda kumwomba mama yake au baba yake kitu kwa ujasiri kwa sababu anajua ndio mapenzi ya baba yake. Kwa mfano baba anaweza kaa anapenda mtoto anayependa sana kujisomea. Akaenda akamwomba baba, naomba daftari la kufanyia homework. Wakati anajua baba anapenda hiyo kitu, sasa atampa mara moja. Lakini ukimwomba nje ya mapenzi yake anaweza atakuuliza maswali anasema, "Hey, ufanye nini? Kwa nini?" Ile yaani atakuuliza maswali magumu sana. Lakini anasema tuna ujasiri tunapoomba sawa sana mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni watu wote waokoke, wafikiriwe na wokovu. Kwa mfano tukimwomba Mungu habari ya kumtumikia katika kanisa, furaha yetu ikawa katika kumtumikia Mungu. Hilo ni eneo ambalo Mungu analipenda. Mungu, watu waliokuwa wana nyumba moja mwaka huu tutaingia kwenye maombi tuwapatie nyumba mbili na tatu na tano. Yamkini sio mapenzi ya haraka ya Mungu hayo. Yamkini. Lakini ndiyo maombi ya Wakristo. Ndio maombi ya Wakristo leo. Anaendelea mstari wa 15 anasema, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizo ziomba. Nikuombe ndugu yangu, uwe na tabia ya kumhusisha Mungu katika njia zako. Katika vitu unavyovitenda, hata vile ambavyo unahisi unaviweza, mwambie Mungu hiki nacho naomba baraka zako. Hiki nacho naomba ukibariki. Naomba hiki nacho ukithibitishe. Kwa hiyo anasema lazima tuombe sawa sana mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ya kwanza watu waokoke. Mapenzi ya pili ya Mungu ni kitu ambacho kiko nje ya dhambi. Katika okay, sina muda wa kwenda pale lakini ngoja niseme. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 6. Mithali 6 Mungu ametaja vitu vinavyomuudhi Mungu. Ametaja macho ya kiburi, miguu itendayo iendayo kumwaga damu na maneno yanayoleta utengano kati ya ndugu na ndugu na vitu vingine. Na kiburi. Vitu sita vinavyo na saba akasema. Sasa watu wengi unataka kumwomba Mungu katika vile vitu vinavyomuudhi kwa mfano. Kitu unamuomba Mungu, naomba unipe gari fulani kusudi watu wanitambue, wanione nilivyo juu. Kiburi chako Mungu hakupi. Dunia inaweza kumpa mtu. Dunia itampa, Mungu hakupi. Na ndiyo sababu actually sasa hivi na tulishasema turudia, Wakristo wengi wa kweli ndio maskini sana. Kwa sababu wengi hawajui mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wanamuomba ndivyo sivyo, na kwa sababu shetani yuko mbali nao hawezi akawapa chochote. Kwa hiyo wanakuwa hawana mtetezi. Lakini sisi tukisimama upande wa Mungu, Mungu atatupatia haja zetu. Twende katika kitabu cha tulikuwa kwenye Yohana mlango Yohana wa kwanza, twende kushoto zaidi. Tutaruka Petro, tutavuka Petro wa pili wa kwanza, tutakuja kwenye Yakobo. Yakobo hapa tulishasoma lakini turudie pale. Yakobo tulisoma mlango wa kwanza na mlango wa 4, 1 na 2. Sasa twende mbele kidogo. Tusome mlango wa 4, Yakobo 4 mstari wa 3 anasema hivi. Hata maomba wala hampati kwa sababu maomba vibaya ili mzitumie kwa tamaa zenu. Huo mstari tushauona. Hatuna haja kurudia tena. Swali lako. Swali nilo nalo kwako na mimi. Na nikuuliza swali najiuliza na mimi. Je, utajuaje ni yapi mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu hayajulikani nje ya neno la Mungu. Leo hii haya yanaitwa maombi makanisani ni nje ya mapenzi ya Mungu kwa sababu ni kwenye tamaa za mioyo ya watu wenyewe.
Jibu ni kwamba ukitaka kujua mapenzi ya Mungu soma neno lake, ulisikie mara nyingi utaijua sauti ya Mungu. Anasema kondoo wangu anasikia sauti yangu. Kwa hiyo tumeona pointi ya pili kwamba tuombe sawa na mapenzi ya Mungu. Ya kwanza tumeona kwamba Mungu anatusubiria tumuombe, tubishe, atafungua. Pointi ya tatu, omba ukiwa na imani kwamba utapokea. Leo hii mtu anaomba tu kwa sababu ni zamu ya wote. Jamani tuanze kuomba. Hakuna imani, hakuna matumaini, hakuna, anamwaga tu maneno mdomoni. Okay, by the way, kuna sala za aina mbili. Kuna sala za jumuiya kama hizi za pamoja, na sala maombi ya peke yako. Hasa yale maombi ya peke yako lazima uingie ukiwa na matumaini makubwa kwamba nitakachomwomba Mungu anaweza asinipe sasa na hata kesho, lakini atanipa. Anaweza asinipe kama nilivyoomba, lakini atanipa bora zaidi ya ambacho ninachokiomba. Kwa sababu Biblia inasema hatuyata kuomba, Kristo na Roho Mtakatifu wa Mungu wanatuombea na kubadilisha haja zetu tulizoomba mbaya na kuzifikisha kwa Mungu zikiwa nzuri. Kazi yetu ni kuomba, zitasahihishwa. Zitasahihishwa. Wewe fanya tu. Kristo Roho Mtakatifu ukimtii atazichukua aziboreshe, lakini usipoomba anakosa cha kufanyia kazi. Usiogope kwamba labda nimeomba vibaya. Wewe omba tu. Marko point ya tatu, Marko 11, tuangalie nafasi ya imani. Marko 11 mstari wa 22 Biblia inasema hivi. 11:22 anasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Amini nawaambia yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatokea, yatakuwa yake. Leo hii tunaomba tukiwa hatuna imani. Inakuomba pia. Je, imani inapatikanaje? Mitume walikuwa walijishtuka wakasema, inaonekana hatuna imani. Twende kwa Yesu kwa muombe. Wakamwomba Yesu. Sema tuongezee imani. Akasema hamuhitaji imani kubwa sana. Kama mngelikuwa na imani ndogo sawa na chembe ya haradali. Biblia inasema imani huja kwa kulisikia neno na ni kulisikia neno la Kristo. Imani haiuzi dukani. Imani haiuzi, haisomewi shuleni. Imani haipatikani kwa ndugu yako kwamba nipunguzie nusu kama chumvi mnaweza mkapeana akakupa ukakoleza chakula chako. Imani inapatikana sehemu moja tu kwa kulisikia neno na ni neno la Kristo. Hapo tu. Basi ukisikia Mungu ananena katika sura 28 za kitabu cha Mathayo, ukasikia Mungu ananena katika kitabu cha Luka sura labda 24 zile, Marko sura 16, ukasikia Ufunuo 22 zote, ukasikia Mwanzo 50, ukasikia Zaburi 150, ukasikia, ndivyo unavyoendelea kupata imani. Imani inakuja kwa jinsi ya kusikia, haiji kwa jinsi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo mtu akwambia tuna imani kubwa, umwambie una neno lipi la Mungu? Njia mlango wa imani ni mmoja tu, kujisikia neno la Kristo. Nani anajua mstari uko wapi? Mstari uko katika Warumi mlango wa 10 mstari wa 17. Twende pale. Si vizuri tuwe tunaongea vitu bila kuvithibitisha kwa maandiko. Njia pekee, mlango wa imani ni mmoja. Mstari wa Warumi 10:17 anasema hivi. Basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtu yeyote ambaye hasikii neno la Kristo hana imani na hana maombi. Hana maombi. Leo utasikia tukusanyike uwanja wa taifa, watu wasiowahi wanaomkana Kristo, wasiomwamini Kristo, wanaoamini katika mitume na asina vitu gani na vitu gani, hawaamini, alafu eti tukusanyike pamoja na Wakristo tukamwombe Mungu wakati imani ndiyo inayotupa maombi yetu, na imani ni kwa ni kulisikia neno la Kristo. Lazima tu tunaenda kwa ukweli wa neno la Mungu. Hem, twende mbele. Nitaruka mistari fulani. Nitaruka, naomba uandike Mathayo 17:17.
Anaposema Mathayo 17, alikuwa amepanda mlimani alipo Mathayo 17 mstari wa 19 na 20 mpaka 21. Yesu alipanda mlimani akaomba ndo akabadilika sura. Aliporudi akakuta kuna pepo limeshindikana. Kulikuwa kumebaki mitume wengi tu, walikuwa wameondoka nao watatu tu. Wale tisa wakawa wameshindwa kumtoa. Baadaye wakamuuliza wakasema, "Mwalimu, tuambie kwa nini?" Alipokuja akamkemea, akasema mlete, akamkemea. Akasema kwa nini tulishindwa sasa? Yaani walitaka kupata kama siri. Leo hii mimi na wewe lazima tumuulize Kristo kwa nini tukiomba hatupati. Siri anatuambia, anasema mliomba bila kuwa na imani. Mlikuwa hamna imani. Mathayo 13:58 sitausoma lakini nitaueleza. Kristo katika maeneo ambayo hakufanya muujiza ni katika nchi yake mwenyewe kule ya uponyaji. Watu walikuwa wapone, walikuwa wanaumwa wengi. Hakufanya miujiza kwenye nchi yake mwenyewe, nchi ya Nazareti, mji wa Nazareti, mji aliokulia, kwa sababu walikuwa hawana imani naye. Hilo tu. Anasema kwa sababu hamna imani basi wafanye chochote. Pointi ya nne, usimpe Mungu muda na jinsi ya kukujibu maombi. Mtu anamwambia Mungu nataka nipe hiki na hiki na hiki na hiki. Sawa? Mungu anataka tuwe specific. By the way, ieleweke. Usimwombe Mungu nisaidie, nisaidie, hapana. Mwambie unataka kusaidie nini, kiasi gani, kwa wakati gani. Mpe kabisa. Vinginevyo hata usipomwambia atajua kinachokufaa. Lakini wewe mwambie haja za moyo wako. Ila usimwambie, usimpe muda kwamba wakati fulani nataka umeshanijibu. Sawa, sio mbaya. Ila asipokujibu bado ujue kwamba Mungu ana muda wa kutenda bora kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo kuna muktadha wa kipengele hiki kidogo ni ule kwamba mtu anaomba leo na kesho baada ya wiki nzima akiona hapati anaachana naye. Yaani maana yake ndani ya wiki kama Mungu hakutenda basi naacha kuomba. Nahamia kitu kingine, hapana. Kama ni kitu ambacho kwenye mapenzi ya Mungu kiombe hata muda mrefu zaidi. Unaweza kuniambia muda gani? Omba kama Isaka. Isaka alioa mke wake anaitwa Rebeka, alikuwa na miaka 40. Biblia inasema katika mlango wa 25 nadhani wa Mwanzo aliomba, alimwombea mkewe apate watoto wale Esau na Yakobo walikuja kuzaliwa na miaka 60. Kwa hiyo kwa lugha nyingine aliomba kwa muda wa miaka 20. Kwa hiyo tusome katika kitabu cha Mika, na hapa ndio umeenda. Tusome katika Mika mlango wa 7. Tumwangalie Mika. Mika ni miongoni mwa vile vitabu vinaitwa vya manabii wadogo. Vile vitabu kama 11 hivi kuanzia kwa Daniel mpaka kwa Malaki. Hivi vitabu vina mambo mengi sana watu hawavijui. Mika mlango wa 7 anasema hivi. Mika 7:7 anasema hivi. Alikuwa anasema watu ambao wanaendaenda tu hawana matumaini na Mungu, lakini anasema mimi nitafanya hivi. Mstari wa 7 anasema lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Manake mimi nitakachofanya nitamngojea mpaka atakaponisikia maombi yangu. Maana kunisikia manake kuna kitu nimemwambia sasa ndipo anakitenda. Yaani manake anasubiria sikio la Mungu lisikie. Ndio maombi haya. Kwa ajili ya muda tusome sehemu moja. Twende katika kitabu cha Luka, Luka mlango wa 2. Tumeona pointi ya 5, tusimpe Mungu muda wa kutenda. Mungu, jinsi tunavyoendelea kuvumilia mbele ya Mungu katika maombi, ndivyo tunavyoendelea kulivuta sikio la Mungu, by the way. Ukisoma katika kitabu cha Injili ile, Injili ya Luka, Injili ile ya Luka mlango ule wa 2, kuna mtu mmoja, mama mmoja mjane akiitwa Hana binti Fanueli wa kabila la Asheri. Tusome habari zake, anasema hivi. Luka 2:36, Luka 2:36 anasema hivi na 37. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, Na umri wake ulikuwa miaka mingi, alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya wanawali wake. Yaani manake aliolewa kwa muda wa miaka 7. Sasa inaonekana ujane ukampata sasa. Anasema mstari wa 30, naye ni mjane wa miaka 84. Alikuwa mjane wa muda mrefu sana. Wewe na hawakutaja aliolewa na umri gani, lakini aliolewa kwa mdogo bila shaka. Kwa mwanamwali. Mwanamwali ni bikira. Hajafanya uzinifu na uchafu. Alikuwa kama Bikira Mariamu wakati ambeba mimba Kristo katika mwili. Kwa alikuwa anafikisha miaka 84 katika ujane wake. Biblia inasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu humpati katika ulimwengu wa leo. Wewe anafikisha miaka 84 na ujane wake, anafunga, haondoki hekaluni kwa muda wa miaka yote hii. Alafu Mungu asimsikie. Mungu anamsikia kwa kumleta Kristo na kumuona waziwazi. Kama alikuwa ametoka kumfanyia Simeoni. Hao wazee wawili walikuwa wamempendeza Mungu. Kwa sababu walikuwa pia wanasubira katika maisha yao. Hawa maana huyu alitakiwa angekuwa hawa wa kawaida au sisi wa ulimwengu wa leo au wao wa ulimwengu wa leo. Mimi sitakuwa katika kundi hilo. Alikuwa anaombe mwaka wa kwanza na pili, kwanza mwaka ni mrefu. Chana naye anaenda duniani, anaenda kuvaa vimini vyake na visiketi vyake. Lakini huyu alikuwa haondoki kanisani, hekaluni mpaka anafikisha miaka 84. Huyu huwezi kuniambia kwamba Mungu atamwacha hata siku moja. Kwa sababu amemtumainia Mungu. Pointi ya ilikuwa ya 4 hiyo, ya 5. Omba kupitia katika jina la Yesu Kristo. Yaani Mungu anaishi katika nafsi tatu. Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Lakini lazima, na hapa ndiyo maana ya wokovu na ndiyo maana ya Ukristo. Lazima kuwepo na Ukristo, lazima kuwe na Kristo katika ili lango la maombi. Lazima Kristo ahusike. Hata kama maombi yanapelekwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, lakini lazima mambo mengine Kristo anafanya. Mambo mengine anayapeleka kwa Mungu Baba. Lakini lazima Kristo ahusike, lazima kuwepo na mlango wa Kristo kufungua au fungue. Hem, tuende katika, tulikuwa katika Luka, tuende katika Yohana. Huu mstari nao sasa sijui nitasema kwamba kila mstari tuukalili, lakini huu nao ni wa kukalili by the way. Mstari ule wa 10 Yohana 14:13 anasema hivi. Yohana 14:13 anasema hivi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina la nani? Langu. Utasikia tunaenda kumwomba Mungu Baba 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 Baba. Baba tunaomba Baba Baba. Hapana, lazima tuombe katika jina la Yesu Kristo. Ama kwa kulitamka ama kwa kulikubali likatujaa katika mioyo yetu. Mtu umeivunja sheria ya Kristo. Kristo anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Alafu mtu, yani Kristo unamtaja mdomoni lakini humjali katika amri zake, katika mienendo yake, katika neno lake. Alafu unataka uombe kwa jina la Yesu Kristo. Hupati? Hatapata. Anasema hivi, mstari wa 10, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 10 anasema mkiomba neno lolote kwa jina la nani? Langu nitalifanya. Lazima tujifunze kuomba kupitia jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni pamoja na mioyo yetu kuifanya iweze kumkaribisha Kristo. Sio kusema tu kwa kinywa Kristo tu, maana Kristo tunakuomba, hapana. Ni pamoja na kumruhusu Kristo akakaa katika ndani yetu. Na anaieleza vizuri sehemu nyingine, tulikuwa kwenye Yohana 14 twende 15 mbele yake kidogo, anaifafanua mstari wa 7, anasema hivi. Yohana 15:7, tulikuwa 14 twende 15:7, anasema hivi. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Na anafafanua maana ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Anasema lazima tushibane. Mimi niwe ndani yenu na ninyi ndani yenu. Alafu ndo tutaambiana habari za maombi. Leo hii Wakristo hawapati chochote kwa sababu Kristo hayumo ndani yao. Na anasema hivi, ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Haya maneno ya Yesu Kristo. Injili zote nne. Biblia yote. Agano lote jipya, agano lote la kale ni neno la Kristo. Anasema hivyo vitu vikiwajaa vikikaa ndani yenu, anaendelea, Na maneno yangu yakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Sharti ni Kristo kukaa ndani yetu, maneno ya Kristo kukaa ndani yetu, alafu tukaomba chochote tunachotaka tutatendewa. Tunaomba kupitia katika jina la Yesu Kristo. Point ya sita, ya pili kutoka mwisho. Nimesema zitakuwa saba. Na nizifupishe kidogo. Omba bila kukoma. Nishagusa huu mstari Luka 18 iliongelea kuomba bila kukoma, anasema msikate tamaa, msiache. Lakini twende sehemu chache, nilikuwa na mistari mingi lakini nitaipunguza nikiri, so muda haupo. Lakini twende katika Wathesalonike wa kwanza 5. Wathesalonike wa kwanza 5 anasema mstari wa 16 na 17 anasema hivi. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 17 anasema furahini siku zote. Sehemu ya kwanza hiyo haje sikuwa na lengo la hiyo. Lakini mstari wa nusu ya mstari unaofuata anasema ombeni bila kukoma. Leo hii unajua kuna Wakristo wanalala bila hata kuomba sala fupi. Hata ile fupi tu. Anachukua shuka lake kama ni shuka, kama ni blanketi sehemu analala. Mkristo. Kabisa. Na ajabu kabisa. Kabla ya kulala soma neno la Mungu, soma sura moja ya Biblia. Itafakari na watu wako ambao unajua hutakuwa peke yako. Fanya maombi mazuri yanaweka ya pamoja lakini na ya kwako peke yako. Msujudie Mungu, omba nguvu zake, lala vizuri. Anasema ombeni bila kukoma. Hii mistari mingine sitaisoma, nataka nianze kupata muda. Kuomba bila kukoma ni sehemu kubwa, anairudia sana. Anasema katika ni ngumu sana kusoma kuhubiri bila kusoma mistari, vigumu japo muda umeenda, lakini ngoja ni kwa sababu ni point ya pili kutoka mwisho, ngoja nisome sehemu moja. Twende katika Yakobo. Yakobo 5. Yakobo anaongelea sana habari za kuomba. Hata sura ya kwanza anaongelea kuomba. Anasema mtu anayeomba akiwa na hofu na mashaka na wasiwasi hatapokea. Lakini Yakobo 5, Yakobo mlango wa 5 anasema mstari wa 16 anasema hivi. Hapa anatumia neno la uongo, anasema ungameni. Anasema ambianeni madhaifu yenu. Bwana mimi ni mdhaifu, sijui kuomba, mwambie mwenzako akufundishe kuomba. Ndicho alikuwa anasema. Anasema ambianeni madhaifu yenu na kuombeana. Bwana mimi kisikiomba naomba uni. Na ndiyo maana ya kuambiana madhaifu, sio kuungama. Kuungama ni kuungama dhambi yale ya Wakatoliki. Hapa sio dhambi. Hapa nachoongea ni kumwambia mwenzako udhaifu wako ili kusudi bwana niombee, naomba msaada, naomba maombi haya. Na pia kwenye maombi sitapata muda wa kuongelea, lakini maombi mazuri ni yale pia kuna maombi yanayohusisha wengine. Biblia inasema mtakapoomba wawili watatu kwa pamoja kwa sauti nia pamoja nitawasikia. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kundi maombi kama haya ni muhimu zaidi kuliko hata ya peke yako. Mtu mwingine hadi kanisani mwezi mzima eti anaomba peke yake. Hapana. Mungu anataka tuwe katika kundi. Lakini halikuwa hilo somo. Anaendelea. Anasema ambianeni au tajianeni madhaifu yenu, ndio anachosema kwenye King James. Mpate kuponywa. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Lazima tuombe kwa bidii bila kukoma. Ndio anaendelea mstari wa 17. Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa nini? Kwa bidii. Mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6, akaomba tena mbingu zikatoa mvua nayo nchi ikazaa matunda yake. Haya ni maombi ya Elia, hayakuwa maombi ya baraka. Yalikuwa ni maombi ya mapatilizo. Ili kusudi watu wateseke na njaa. Na ndicho kitakachokuja siku za mwisho. Njaa zitakuja na vita na magonjwa ili kusudi watu angalau wamgeukie Mungu wao. Unajua watu wanapokuwa katika shibe na furaha huwa hawamkumbuki Mungu. Kwa hiyo huyo Elia alikuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mzuri kuombea mvua isinyeshe muda wa miaka 3 na nusu. Leo hii akitokea nabii wa namna hiyo atakubalika? Je, Mungu alimkubali alimkataa? Katika manabii ambao Biblia inawarejelea kama manabii wakuu kabisa ni Elia na Musa. Juu yao kuna Yohana Mbatizaji na Yesu kama Yesu na akina Paulo walikuja baadaye. Lakini wale Huyo aliyeomba nchi ya Israeli iteseke miaka 3.5 bila mvua. Alikuwa ananena, anaomba maombi ya Mungu. Unaweza kumwombea mtu muovu apate matatizo ili kusudi yale matatizo yamrejeshe kwa Mungu. Watu wakifirisika wanarudi kwa Mungu vile vile. Unaweza kumwombea Mungu mtu badala ya kufanikiwa afirisike ili kusudi arudi kwa Mungu kama hawa hapa. Wewe unadhani walipata njaa? Unajua hii njaa walihesabisha kiasi gani? Walifika sehemu fulani wakaanza kula mavi ya njiwa. Wengine wakala watoto wao. Hapa kwa Elia walikula watoto wao. Kwa Elisha ndo walikula mavi ya njiwa. Ama nabii wawili walikuwa wana roho moja ya Mungu. Okay. Inaonekana haya maombi sikuyategemea, alikuwa ni maombi, mimi nilikuwa nataka maombi mazuri. Nimeshasema maombi mazuri na hata mabaya yamo. Lakini hatima haya yanaitwa mabaya ni mazuri kwa sababu Mungu ameyapitisha. Alimsikiliza Elia, anasema Elia alikuwa mtu kama sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, haikunyesha kwa muda wa miezi 3 na miaka 6 na miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe kwa bidii. Anasema Elia kitu kilichomfanya afanikiwe aliomba kwa bidii. Unajua aliombaje? Wakati wa kurudisha mvua, alienda akainamisha magoti yake katikati ya miguu yake. Akaomba akaomba akaomba, akamwambia mtumishi wake. Si kwa ni nani hakumtaja. Nenda kaniangalizie. Akasema hakuna kitu. Akaenda akaangalia kama kuna kawingu. Ile mvua aliyoizuia yeye mwenyewe sasa ngumu kuileta. Na inaonekana maombi makali Mungu anayasikiliza kuliko hata yale ya baraka. Kwa sababu mara ya kwanza alimwambia Mungu mvua isinyeshe, haikunyesha. Sasa kuirejesha sasa. Alibidi aombe mpaka ilipofika mara ya saba ndio yule jamaa akamwambia, kwa mbali kuna kama kawingu kama kiganja cha mwanadamu kidogo tu kako mpande wa mashariki. Akasema nenda tena kaangalia. Akaomba akaomba akaomba, baadaye mawingu meusi yakaja. Akasema nenda mkamwambie mfalme Ahabu atangulie aende nyumbani kwake mvua zisije zikamzuia, mafuriko yanakuja. Kwa sababu alikuwa ameziba mbingu zisinyeshe mvua kwa sababu ya maovu na hasa ikiongozwa na mfalme Ahabu. Anasema sasa huyo Ahabu mateso yake yametosha sasa. Tumemfungulia, Mungu amemfungulia, nenda akamwambie asikutwe na mafuriko. Miaka 3.5 hakuna mvua. Anasema sasa kuna mafuriko. Mafuriko akaja kweli. Mvua zikanyesha nyingi, watu wakala chakula. Maombi haya maombi ya bidii, naomba ujifunze kwamba kwa bidii. Maombi ya bidii yanalifungua sikio la Mungu. Pointi ya mwisho. Kuomba bila kukoma, pointi ya 6. Pointi ya mwisho ya 7. Zilikuwa nyingi lakini tumekata zimeweka 7. Jitenge na uovu ili kusudi sala zako na mambo yako yasikike na Mungu. Mungu hana tabia ya kusikiliza maombi ya waovu. Sio tabia yake. Je, Mungu hawapi vitu vizuri waovu? Anawapa, lakini anawapa kwa mipango yake, sio kwa vile wamemuomba. Hem, twende katika kitabu cha Isaya. Kwa hiyo lazima tujitakase, lazima kuishinda dhambi ili kusudi maombi mengi yanazuiliwa na dhambi zetu. Huo ujumbe utufikie wote. Maisha ya dhambi yanafanya sikio la Mungu lizibe. Hem, tusome katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 59 mstari wa pili anasema hivi. Wale tuliokuwepo wakati tunasoma kitabu cha Isaya, huu mstari tutakuwa tunakumbuka, anasema hivi. Mstari wa pili anasema hivi. Isaya 59:2 anasema hivi. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Dhambi zinafanya sikio la Mungu lizibe. Na hapa ndipo sasa Wakristo, unaweza ukawaambia Wakristo habari za maombi wakapenda wakapenda, ikishakuja kwenye kujitakasa na kutembea katika kichwa na kuzishika amri za Mungu, hapo ndo hawataki habari. Sasa ndipo na mambo yote yanafia hapo. Kwa hiyo hizi points zote tulizosoma 6 bila hii ya 7 hazitimii. Kwa sababu amesema madhambi yetu, maovu yetu yametufarakanisha na Mungu wetu hata hataki kusikia. Sasa kama Mungu hataki kusikia, atasikia na maombi hapo? Atasikia? Atasikia? Hawezi akasikia. Ndio Biblia inasema twende katika Zaburi Zaburi ya 66. Zaburi ya 66 Daudi mwenyewe akijua kanuni ya Mungu kusikia anaitamka, anajiambia yeye mwenyewe na akijiambia anakuambia mimi, ananiambia mimi, anakuambia na wewe. Zaburi ya 66 mstari wa 17 anasema hivi. Zaburi ya 66:17 anasema hivi, nalimuita Bwana kwa kinywa changu. Bwana nisaidie. Bwana tunamuita Bwana kwa vinywa vyetu. Anasema hivi, nalimuita Bwana kwa kinywa changu na sifa kuu zilikuwa chini ya ulimi wangu. Anamsifu Mungu, hana shida. Lakini anatoa sharti, anasema mstari wa 10 anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu Bwana asingesikia. Mioyo inayowaza maovu, inayotuma message chafu, inayoangalia vitu vichafu, inafanya Bwana asisikie. Hapo ndipo penye mshikili kwa Kristo. Yaani hapo tu. Hapo panasumbua kweli. Yaani mtu anaweza kaona hizi pointi ni nzuri ikifika hii akaikataa. Sio kikataa. Na hii ndio kali zaidi kimsingi. Tumeweka mwisho kwa sababu ndio yenye kufunga ukurasa. Ndio conclusion. Anasema tusome katika kitabu cha Mika. Tuko kwenye Zaburi. Oh no, tukitoka kwenye Zaburi twende kwenye Mithali ili kusudi twende uelekeo mmoja. Twende kwenye Mithali. Tuko kwenye Zaburi, kulia kwake kuna Mithali. Mithali mlango ule wa 28. Hii ndio ile mistari ambayo nishasema huwa ni vizuri kuishika kabisa. Mpaka sasa nimeshasema mistari gani ya kukumbuka. Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Nikasema Yohana 14, 13, 10 na 14. Na hata sasa hivi nimesema hii. Hata ile Isaya 59. Lakini hata huu mstari muhimu sana. Anasema Mithali 28. Huu mstari tushaukusema mara nyingi. Mstari wa 9 anasema hivi. Yeye aligeuzae sikio lake asisikie sheria ya Bwana hata sala yake ni chukizo. Sasa unaona? Ni hatari hapo. Kwa hiyo unaweza kuomba sana, ukarudia mara nyingi, usikate tamaa, ukafanya nini, lakini kama hutaki kuisikia sheria anasema badala ya kumpendeza Mungu unakuwa unamchukiza. Sasa hapa ni pagumu kidogo. Hata mimi nikiri kwamba pananichanganya. Lakini akisema kitu Mungu tunataka tukikufate. Hata mimi yani kimsingi siwapendi sana. Mnielewe vile. Niko pamoja na msikilizaji. Lakini ndicho alichosema mwenyewe, sasa tufanye. Anasema yeye anayetaka kuwa hataki kusikia sheria ya Mungu. Mungu anakuambia sitaki uzinifu, anafanya uzinifu, alafu anataka kwenda kumwomba Mungu na kunyosha mikono. Anasema hiyo sala yako inageuka na kwamba chukizo. Na hakuna kitu kibaya kama Mungu akichukizwa hivi. Kwa vile tulikuwa kwenye Mithali, twende kulia tena, tutavuka Mhubiri, tutavuka wimbo ulio bora, tutaingia kwenye Isaya. Isaya mlango wa kwanza nasema mstari ule wa 15. Isaya 1:15, mstari wa pili kutoka mwisho huo, tutakuwa tunafunga. Ilikuwa mingi lakini nitaifupisha. Ilikuwa mingi kwa kweli, ilikuwa kuna mithali nyingine nyingi. Isaya 1:15 nasema hivi. Nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, na muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Hebu niambie mtu ambaye amezoea kutoa mimba, mikono imejaa damu, alafu ni muombaji. Sikupoteza muda. Na hiyo mimba haitoki kwa huyo mwanamke, itatoka na mwanamume wake ambaye walichafua pamoja. Anasema mtakunjua mikono yenu we baba baba baba, anasema nitaikunja mikono yangu sitasikia. Anasema mtaomba maombi mengi sitawasikiliza. Maombi yanayogusa sikio la Mungu ni yale ambayo yametokana na miili iliyotakasika yenye kuisikia sheria ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Anaendelea anasema katika kwa tulikuwa kwenye Isaya, twende kwenye kulia kidogo tena kuna Yeremia 11. Yeremia 11 11 anasema hapa hii maandiko ya kujitakasa kabla kuomba ni mengi. Na ndio anasema hata nanyi mnapopeleka ya maombi yenu na sadaka zenu na ukaona kwamba una tatizo na mwenzako, Anasema iache sadaka, nenda kwanza kapatane naye alafu mrudi. Hilo ni somo jingine kidogo, hilo la sadaka tutakuja kufundisha. Yeremia 11:11 anasema hivi. Yeremia 11:11 anasema hivi. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambao hawataweza kuyakimbia, nao watanililia walakini sitawasikiliza. Watanililia lakini sitawasikiliza. Hayo ni machozi, hayo ndo maombi hayo. Nina hii sehemu tumekuwa tunaihubiri pia kwenye Mithali mlango wa kwanza, hiyo sehemu ni kubwa sana, ni maandiko mazito. Anasema mstari wa 28, Mithali 1:28 anasema ndipo watakaponiita lakini sitaitika, watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa wala hawakuchagua kumcha Bwana. Watu wasiomcha Bwana wanamlilia alafu hawajibu. Tujifunze kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ni anasema mkipenda mtashika amri zangu. Tunafunga kwa kitabu cha Mika 3 na ndio ni mstari wa mwisho kabisa. Mika tushasoma Mika kabla leo, Mika 7. Leo tutamalizia kwenye Mika mlango ule wa 3. Mika 3 anasema hivi. Mika 3:4 anasema hivi. Ndipo watakapomwomba Bwana asiwaitikie, naam atawaficha uso wake wakati huo kwa kadiri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. Kuna wasiwasi kwamba matendo yanayomuudhi Mungu, Mungu hajibu sala. Anarudia. Na ningeweza kusema Mika 5, ningeweza kusoma Amos 5, Amos 6, sehemu nyingi tu. Lakini mistari mingi nisema hatuwezi kuimaliza yote. Lakini tumeona namna saba za kufanya Mungu afungue sikio lake na kusikia maombi yetu, na Mungu yuko tayari kutusikia, anasubiri tubishe atufungulie, anasubiri tuombe aweze kutupatia, anataka tuombe kwa bidii bila kukoma, anataka tujitakase na kuishika sheria yake. Anataka tuombe kwa kupitia jina la Yesu Kristo, na pia anataka tuombe kwa imani bila kukata tamaa. Tukiamini kwamba atatenda. Mungu Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante katika siku ya leo. Asante kwa neno la leo Mungu, tunaomba neno hili likawe chanzo cha sisi Baba kujua namna ya kuomba sawa sawa. Nawe Mungu ukatuwe mwepesi Mungu, tunapokuwa tumeanguka utusamehe, na tunapokuwa Mungu tumekuomba ututegee sikio lako Mfalme. Fungua masikio yako kwa maombi ya watu wako mahali hapa. Wiki hii yote Mungu kumbuka kuwajibu maombi yao hata ambayo tutakuwa tumeomba vibaya. Mungu basi ukayapokee na kuyatengeneza yakakufae na ukaturudishie majibu yaliyo mazuri kwa ajili ya maombi yetu, kwa ajili ya kujibu sala zetu. Kristo tunakushukuru. Tunaomba afya njema, tunaomba ulinzi, tunaomba amani, tunaomba kula, tunaomba kunywa, tunaomba Mungu uwepo wako katika njia zetu kila saa, kila wakati. Mungu tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakupokea. Amen.